What's trending this morning ni sheria mpya ambayo imetungwa kwa ajili ya ku make sure maandamano yanayofanyika katika taifa letu la Kenya hayaleti bugdha. Mimi yangu na kusomea tu. Sheria inasemaje? Kama wewe ni mwandamanaji katika taifa la Kenya, sheria mpya imetoka na iko na maelezo yake. Number one, sheria ya waandamanaji katika taifa la Kenya haijapita bado, ni sheria tu iliwasilishwa katika bunge.
Haijapita lakini si sheria
Number one, Mswada.
Ni mswada.
Number one, wale waandalizi wa sheria angalau watatu lazima watume barua ya maombi angalau siku 3 kabla ya maandamano ama siku 14 kabla ya maandamano.
Ndio.
Yaani wiki 2. Tuma barua yako ya maombi. Katika barua yako ya maombi ya kuandamana lazima uelezee route ambayo mtatumia. Kama ni Moi Avenue, ni Moi Avenue. Okay? Number 2, mtaandamana saa ngapi? Number 3, mtakuwa watu wangapi katika maandamano? Number 4, mtakuwa mmebeba mabango yameandikwa nini katika maandamano yenu? Number 5, ujumbe wenu wa maandamano utakuwa ni gani? Msipofanya haya mambo, kuna adhabu ambayo itakuwa inawasubiri. Number 1, naweza pigwa fine ya 100,000 shillings ama ufungwe jela kwa mwaka mmoja ama zote mbili kwa mpigo. Number 2, naweza kupigwa jela miezi 3 kwa sababu wewe mulisema mtaandamana Moi Avenue, wewe ulikuwa Kenyatta Avenue unafanya nini ukiandamana? Jela miezi 3. Number 3, 100 meters demonstrators will not be allowed to picket in areas within a radius of 100 meters from the precincts of parliament, protected areas and buildings. Yani mahali ambapo ni protected zones, usikaribie hata 100 meters. Na sheria zingine nyingi ambazo zimetungwa katika parliament. Yangu ni kukwambia tu kwamba ni mswada umewasilishwa na Esther Passaris ambaye ni mwakilishi katika jiji ama county ya Nairobi, Women Rep Nairobi County.
Women rep
And that is what is trending asubuhi hii ya leo, tena kwa mpigo zaidi.
It's okay.
Unajua si lazima uongee kila kitu, ati kila kitu inapita tu lazima uongee. Wewe ungefunga tu mdomo, kila kitu ingekuwa sawa. Hakuna vile utatutusi ati sisi ni watu blood fucking, sisi ni watu watutumia akili, watu wote wenye wanaenda kwa maandamano ni wajinga. Wewe kwanza umetunyima heshima, umetunyima respect na umeona sisi ni watu wajinga. Mimi hata nimekuja kugundua wewe si Mkenya, inafaa udeportiwe upelekwe kwenu Australia. Hiyo ni point ama si point? Hakuna vile utakuja hapa Kenya na uanze kutusi Wakenya. Hiyo ni point ama ni si point? Nimesema hiyo si ni point. Huyu mama ametunyima heshima sisi kama waandamanaji, anasema anataka kutoa katiba, kwenda kinyume na katiba, ati maandamano isikuwe kwa katiba. Wewe kwani unataka kusema wale watu waliweka katiba walikuwa walevi au walikuwa wajinga? Mimi hiyo kitu imenikasirisha sana, na huyu mama inafaa tuombe msamaha, aseme kitu yenye alisema si alisema, ni amri ilitoka juu apitishe. Hiyo ni point ama si point? Hiyo si ni point. Inafaa aseme amelazimishwa alete mswada vile Mutuse alileta mswada. Aseme hiyo ilikuwa mapenzi yake, ni mswada ambaye amelazimishwa. Hiyo kitu nimesema si ni mzuri?
Jeff, you can take someone from the village, then takes him to Nairobi city, but you'll not remove the villagism in that person. Esther Passaris, in her senses, she doesn't know that people need to protest to go and petition to the parliament.
Parliament.
To take the petitions to the parliament. How are we going to access the parliament with our petitions in our peaceful protests if that parliament is being secured with the barbed wire? So Jeff, mjinga atabaki kwa mjinga tu.
Interior Cabinet Secretary, in this case is Honorable Onesimus Kipchumba Murkomen, will have the powers to designate specific protest zones while making it illegal to hold demonstrations within 100 meters of what the law terms as protected areas. If I'm trying to do the measurement of 100 meters, yeah, 100 meters from Parliament is give or take Kencom.
Yeah,
Thereabout. So the closest you can be or you should be is in and around Kencom. If it's 100 meters from State House, it is in and around sides of somewhere in and around somewhere around Valley Road, thereabout, Arboretum-ish. That's the neck of the woods you can go as far.
Now, if you were to go against this bill or this new law, if it gets to the point it's law, you stand a chance to be fined, get this, 100,000 bob for demonstration. 100,000 freaking shillings. 100K. Or if you think that is enough, or that is not enough, you risk going to jail for up to 3 months for demonstration.
Maandamano.
Now, I thought we as young people, because we are woke, because we are out there and we are trying to achieve the best for this nation, is this a good bill?
First of all, hata before niseme ni a good bill or not, sasa inamaanisha maandamano watu wanakuwa wanatembea na matape measure kuona 100 meters ni wapi.
Yeah. You need to know, bro.
Yeah, we need to know. And secondly, man, first hiyo bill, there are other better things to think about. First of all, Esther Passaris ni women rep.
Nairobi County.
Nairobi County. Time ya femicide sikuona bill yote, hata sijaiona bill yote ilitokea time ya femicide. Like mambo ya women sikuwahi muona akiwa active.
Oh, goodness.
I wonder where she Nah, hakuna bwana.
She probably was. It's just a problem we don't know. She probably was.
Hakuna. I sit around many women and they tell me huyo ni most incompetent, the most incompetent.
Wow.
Na mimi nitaisema. They tell me, si ati mimi naisema hivyo. Mimi sijui. But yeah, hiyo time hakuongea. But another thing is, well, it could be a good bill. Of course, wasiharibu mali ya umma, mali ya Kenya, ya serikali, nini nini. But anyway, ni mali yetu juu taxes. But I'm just saying there are other better things to talk about, man.
No. I mean, I think right now, and obviously moving forward as a country, it's probably something that we need to discuss. How do we demonstrate? Where do I mean, the UK has demonstration zones, places that you can demonstrate, places that you can picket from. But countries like the USA, you can literally demonstrate outside the White House. Because the White House is usually one long fence. Eh?
Yeah, yes.
No, I mean, the cops will just stand there, but you can literally demonstrate outside the White House. But my biggest question is, if demonstration is a freedom, then why are you telling me where to demonstrate?
Where, exactly.
Do you understand? I understand there is obviously the thought of the destruction of property, which is very unfortunate. It's extremely unfortunate. But if it's a freedom, why do you need to tell me where to demonstrate? Then, if you're telling me where to demonstrate, the cabinet secretary might push us, if I'm part of the demonstration. Imagine now being told you can only demonstrate in Rongai.
Boss. Hiyo ukiniambia hiyo, The real problem hapo hivyo ni masimba zitatukula Rongai.
What's the impact of my demos?
Hiyo wanatuita hata si makarao wanaitwa ni masimba jo.
Yaani bado abductions zinaendelea. Abductions zinaendelea. Yaani abductions zinaendelea. Na badala ya Esther Passaris apeleke mjadala kwa bunge ya kusema abductions ziache kufanyika, anapeleka mjadala ya kuregulate mambo ya maandamano. Esther Passaris, Esther Passaris. Yaani abductions bado zinaendelea hii Kenya. Haya. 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 Okay.
Ile ambayo mswada ambayo Mheshimiwa Esther Passaris anauwasilisha pale vile, mswada ambao utakuwa unadhibiti maandamano ama waandamanaji hapa nchini Kenya.
Ndio.
Provide address, time limits, slogans pia zile ambazo mtatumia, slogans zile ambazo mtatumia katika maandamano yenu pia mwelezee katika placards zenu, route, location na maswala mengineo. Nikajiuliza maswali kichwani. Andika barua 2 weeks before maandamano, uelezee yote kuhusiana na maandamano. Ushaona? So does it mean tutakuwa tunaanza kuomba ruhusa kwa wizara husika ili tuweze kufanya maandamano?
Kabisa.
Because upande huu mwingine katiba inasema kwamba unafaa kuwafahamisha polisi kwamba mnafaa kufanya maandamano, sio kuomba ruhusa.
Ndio.
Kuwafahamisha, to notify The police ya kwamba mtakuwa na maandamano so that they can provide security for you guys ambao mnaandamana. So does it mean kwamba ni kana kwamba tunabadilisha katiba kuleta hii sheria mpya? Are we changing? Because notify the police, lakini kulingana na huu mswada ni kwamba andika barua. And then nikajiuliza swali, kwa mfano hizi slogans tukiziandika kwamba kwa mfano Mwakideu must go ama hatumtaki Mwakideu na kadhalika. So does it mean yule ambao tunampelekea slogan zetu atakuwa pia na uhuru wa kuzibadilisha ama kutukataza tusitumie hizo slogans?
Okay.
Okay. Kitu chengine ambacho najiuliza pia this beautiful morning kuhusiana na mswada.
Ndio.
Mbona nauona sana sana, maanake katika kuandamana mambo ni mawili.
Ndio.
Kuna waandamanaji na sababu ya wao kuandamana.
Ndio. Kweli.
Ushaona ni nini ambacho kinafanya waandamane?
Kweli.
Je, wanaandamana kwa sababu ya mtu fulani ama wanaandamana kwa sababu ya masaibu fulani?
Ndio.
Naiona sana sana iko katika waandamanaji, lakini sioni ikizungumzia yule ambaye anatufanya tuandamane ama sababu ya kutufanya tuandamane.
Ndio.
Ni sawa, mwandamanaji ameambiwa kwamba yeye atakuwa akilipa faini kukiwa na uharibifu wowote pale vile. Je, kwa mfano mwandamanaji pia akuwe injured ama aage dunia, je, huu mswada unasema namna gani? Ni nani ambaye atamshughulikia?
Ndio.
Ushaona, atashughulikiwa na nani?
Very good.
Kitu chengine pia, je, does it mean kwamba mswada huu ukipita utakuwa unahitilafiana na katiba yetu hapa nchini Kenya ambayo inazungumza kwamba freedom of speech, there's freedom of speech.
Kweli.
Unaweza kujielezea wewe Mkenya.
Ndio.
Freedom of movement.
Ndio.
Wewe pia unaruhusiwa kama Mkenya kuwa popote pale ambapo unafaa kuwa, bora uko katika maybe zile restricted areas.
Kweli.
Ushaona? Cha mwisho najiulizia na nkuuliza pia wewe msikilizaji, do you think it is a well balanced mswada? Is it a balanced one? Ndio maswali kichwani.
Na je, Mwashumbe, waona waandamanaji wakiandamana kwa ajili ya mswada wa waandamanaji?
Definitely. Wakiipeleka vile inavyoipeleka, because according to me inafaa ipikwe ipikike, sote tuipende.
Naam. Tena kwa mpigo zaidi.
Asifiwe.
Amen.
Nataka nichukue nafasi kwanza kusema poleni sana to the immediate family ya Albert. Nataka niseme sana poleni sana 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 mzee, nimekuona sana kwa mtandao, ningelipenda kukufikia lakini sasa katika uwezo wa Mwenyezi Mungu singeweza, lakini leo nimefika hapa na church pia nataka niseme asanteni kwa kufanya hii maombi ya ndugu yetu. Mimi yangu tu ni kusema poleni sana, na nimesema nikuje nijiunge na familia ili ya kwamba pia mimi kama kijana because pale ambapo kijana yetu alikuwa amefungwa pale, alikuwa amepelekwa ile the same police station, mimi nilikuwa nimepelekwa pale na the same room ambayo alisema, I think that is where I was sleeping. So mimi nikasema lazima nikuje hapa pia nilete pole, but I want to assure the family that kwamba we are behind you and the whole Kenya is behind you and we are behind Albert and we are praying for you and trust the and I want to also to tell as even as I go to sit down ya kwamba yale vijana walipenda Albert sana, na that's why mliona walitoka ili ya kwamba kusimama na yeye hata katika maandamano, na hata tumeona juzi ile bill ambayo imeletwa pale ati ya kuongelea mambo ya kuregulate mambo ya maandamano. That's something we want to assure the Kenyans that we as the members of parliament, we are not going to accept it to see the day. Na hiyo tumekataa kabisa. Hata huyo mwenye analeta huyo mama Esther, tutamwambia hiyo vitu you will have nowhere to see to discuss them. So Kenyans should not be worried about those things. Otherwise, asanteni, na tutakuwa pia kule Homa Bay to condole with the entire family. Asanteni sana.
Amen. Thank you.